Leo tunafanya warsha kwa ajili ya kufanya dissemination ya mwongozo ambao utakuwa ukitumika kitaifa kwa ajili ya utoaji huduma za ushauri nasaha na ushauri wa kisaikolojia katika masuala mbalimbali. Sasa wote tunafahamu kwamba kama binadamu au kama wananchi tumekuwa tukikabiliwa na changamoto mbalimbali nchini. Kuna changamoto za magonjwa ya afya ya akili, kuna changamoto zinazotokana na magonjwa mengineyo, kuna changamoto zingine ambazo zinatokana na msongo wa kawaida wa mawazo katika familia na changamoto zozote zile za maisha ambazo zinamkabili mwanadamu. Kwa hiyo sasa utoaji ushauri wa kisaikolojia au msaada wa kisaikolojia ni swala la kitaalamu kidogo, na kwa hapa nchini linakuwa linafanywa na maafisa ustawi wa jamii, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine ambao wamepitia taaluma hii ya utoaji elimu hii au utoaji wa ushauri au utoaji wa msaada wa kisaikolojia kwa makundi hayo ambayo nimeyataja, ambayo yanatokana na changamoto ambazo nimezieleza. Sasa hapo mwanzo hatukuwa na mwongozo wa pamoja ambao unaelezea kwamba ni namna gani huduma hizi za msaada wa kisaikolojia katika jamii zinaweza zikatolewa, kwa sababu nimeshasema kwamba ni swala la kitaalamu. Kwa hiyo mwongozo ambao tumewaita leo maafisa ustawi wa jamii pamoja na wadau wengine kutoka katika sekta mbalimbali, wizara na wadau wengine wa maendeleo. Nafasi hii ya leo katika warsha hii tunaitumia kwa ajili ya kuwaelewesha sasa kuhusiana na huu mwongozo kwamba sasa utatumika namna gani na katika muktadha wa aina gani, ili kuweza kuondokana na changamoto ambazo zinaikabili jamii katika matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili.
Kwa hiyo tunajivunia kuwa na mwongozo kama huu, na hata tukiwa kwenye tukio lolote lilotokea ambapo mtu anahitaji huduma hii, tunaenda kifua mbele tukiwa na mwongozo unaotuongoza sote tukiwa toa huduma hii. Na hii maana yake ni kwamba anayetoa huduma hii akiwa Kigoma itakuwa huduma sawa na mtu anayetoa huduma kama hiyo akiwa Dar es Salaam au akiwa Mtwara, kwa sababu tayari mwongozo upo. Lakini hapo awali tulikuwa tunatoa huduma hii lakini hatuna mwongozo. Kwa hiyo aliyopo Kigoma anaweza kafanya kwa namna nyingine, aliyopo Tabora kwa namna nyingine, aliyopo Dar es Salaam kwa namna nyingine. Lakini kwa sasa haiwezekani tena, kwa sababu lazima wote tufuate mstari huo huo kwa mwongozo unaotakiwa utoe na kwa ubora ule ambao umetajwa kwenye mwongozo huo. Na hii sasa ni mwongozo ambao unasimamia watoa huduma za kisaikolojia na msaada na kijamii wote, awe ni daktari, afisa ustawi au mwalimu, wote lazima tufuate mwongozo huu. Kwa hiyo kwa sisi tunaona kama tunaanza kuboresha huduma zetu kadiri inavyotakiwa iwe. Na kitaaluma inatakiwa ipaswe, ilipaswa na inatakiwa na ilipaswa kuwa hivi tokea zamani. Japo serikali sasa ndio imeanza kuona umuhimu wa kuleta miongozo kama hii hapa. Tunashukuru sana serikali.